Viongozi wengi wamezungumza na wamesema mambo mengi mazuri ambaye serikali inaendelea kufanya. Na unajua Mheshimiwa Bwire alizungumza akataja mambo mengi sana na akasema ndugu zetu hawapeani ripoti. Lakini hakuna shida Mheshimiwa Bwire. Mimi nafikiri tumegawa kazi. Kuna wale wa kupeana ripoti mbaya na wale pia wa kupeana ripoti mzuri. Kwa hivyo wacha tugawe kazi iwe namna hiyo. Wananchi atasikia na mwishowe atajua ukweli inasimama wapi. Huyu mwananchi ambaye anatusikiza hapa Uasin Gishu anajua alikuwa ananunua mbolea shilingi ngapi na kwa sasa ananunua shilingi ngapi. Anajua ile mbegu ya kupanda ya Kenya Seed ilikuwa inatoka shilingi ngapi kwa kilo na kwa sasa imeshukishwa mpaka shilingi ngapi. Hayo si mambo ambaye hata iandikwe isemwe nini ama nini utamdanganya mwananchi wa kawaida. Wale unaweza pumbaza pengine ni wale wa Facebook na Twitter kule Nairobi ambao hawajui chakula inapandwa namna gani. Au utadanganya kwa sababu ni watu wameshinda tu pale na wanapiga piga story. Lakini huyu mwananchi wa kawaida hapa mashinani anajua ukweli wa mambo ambayo ile maneno inaendelea Kenya hii, na hawezi kudanganywa na kupotoshwa na habari za uongo ambazo zimejaa sana katika taifa letu la Kenya. Hawa wanajua pia ukweli ya kwamba wakati rais wetu anashika nchi hii maneno ilikuwa ngumu ya kimataifa. Hata pangepewa magician, upewe nchi ambaye kwa ushuru ambaye unakusanya asilimia 70, yani for every 100 shillings 70 shillings goes to pay debt, hata wewe ungepambana na hali vile rais wetu anapambana naye. Na lazima tumshukuru na tuseme because of the bold decisions that he has taken, Kenya has not defaulted. Tungekuwa tumepigwa mnada saa hii, tungekuwa mabibi ya watu ya wale tuko na madeni yao. Nchi hii ingepigwa mnada kama rais angejikaza kuona kwamba tunalipa madeni ambaye wale walikopa ndio tena wako mstari wa mbele kupiga kelele na kusema oh, sijui hii haijafanyika, ile haijafanyika. Sisi tunamwambia tafadhali, rais wetu wa taifa la Kenya, hii investment ambayo unafanya katika sekta ya kilimo, katika sekta ya masomo, katika sekta ya afya, wakati historia ya taifa letu itaandikwa hapo mbele, wakati siasa zimeisha hizi na kelele kelele, wananchi watakumbuka ile kazi mzuri ambayo utakuwa umefanyia taifa letu la Kenya. Ni kweli ama si kweli? Mtakumbuka ama mtasahau?